Kilio za kila siku hatimaye leo hii zimetamatika. Umeona kikosi kimecheza, pointi tatu muhimu zimechukuliwa kibindoni. Bado una machungu? Bado unazimia au bado unaendelea kulia?
Nilikwambia kabla mechi haijaanza, nilikwambia Simba ile ambayo ilikuwa inaniliza sasa hivi Simba hiyo hakuna. Japokuwa mapungufu yapo, timu yetu inaonekana kipindi cha pili inazidi kuelemewa, lakini ile Simba ambayo kwa tunalia muda wote kidogo kuna uangalau. Hata kama tukisema tarehe 1 waje, tunawataka kweli, umeelewa? Lakini tunachohitaji kusema Simba viongozi wetu waache mgogoro, umeelewa? Ujue Simba inapotea kwa sababu ya viongozi wetu, sio kama wachezaji wabovu, tuna wachezaji wazuri. Wewe angalia Simba ndio tunaongoza kutoa wachezaji wetu kwenda nje na wote wana perform, wanacheza vizuri. Wewe nenda kaangalia kikosi cha leo, mchezaji mmoja mmoja amejituma, ushindi umepatikana. Maana yake Simba hii ingekuwa toka tunaanza hatua ya makundi, na hakika Simba robo anaenda, sio umeelewa? Hakika Simba robo anaenda. Wewe mwenyewe pia umeliona lilivyopigwa uwanjani, kila mtu anatamani, mpaka nyimbo zinaimbwa, naiuza nyumba yangu nikaione Simba yangu. Wewe unasikia ngoma hizo?
Ndio hiyo hapo.
Hatari hiyo.
Hiyo ndio Simba mnaouza nyumba kuiangalia.
Yaani Simba hii ndio kwa tunataka sisi mashabiki wa Simba. Hata rais wa Kilindi nilikuwa nazimia sio Simba kama hii. Wewe umeona Simba na matumaini kabisa, lakini kuna watu wachache wanatuharibia Simba yetu. Yaani wakikaa wakipewa laki, wakipewa shilingi ngapi, wanabadilika kama vinyonga. Umeelewa? Mimi nataka niwaambie kabisa viongozi wa Simba wasikae lelelele. Kuna watu wanaiharibu timu. Wa kwanza GB 64. Watu wanamwamini sana lakini ule ni nuksi.
Tena.
Mimi nakwambia sababu GB 64 utamsikiza lipi utaacha lipi? GB 64 leo anaweza akakwambia Mangungu afai. Leo huyo huyo anakwambia Mangungu anafaa. Atuambie taarifa anazipata wapi? Umeelewa? Nenda kwa Dr. Mohamed Mo, sijui Dr. Mo, sijui amwita Dr. Mchongo. Dr. atakuwa yule. Tumeelewa? Watu wanatuharibia Simba yetu. Ili swala ndio tulikuwa sisi tuongee, mashabiki wa Simba, Simba ikifanya vibaya semeni, lakini sio kuna kipindi mnasema ovyo tu. Umeelewa? Leo angalia ushindi umepatikana. Hakuna mtu ataongea, lakini Simba inapokuwa ina matatizo tuongee kiustaarabu, sio tunaongea kwa kupayuka. Watu wanaandaa presi wanamkataa bosi. Tumeelewa? Watu wanaandaa presi kwa kuandaliwa. Hichi kitu tunaambia kabisa, mashabiki wa Simba wanaumia. Mashabiki wa Simba ambao wali chini wanakuja wanatoa tiketi zao wanaingia uwanjani wanaumia. Wao sio machao kutegemea hela za watu.
Sawa sawa sawa, mzee wa ungo, ni kama tayari mnamtaka mtani.
Mimi nakwambiaje kwa Simba ile? Kwa Simba ile pale Libasse Gwe yupo juu ndio imechezwa vile. Akiingia uwanjani.
Ndugu yangu.
Mimi nakwambia Libasse Gwe yupo juu uwanjani, VIP juu. Angecheza mechi leo unajua kuna goli ngapi? Pale kuna goli mbili. Umeelewa? Wale watoto wale wameshindikana tu kwenye kumalizia Selemani Mwalimu. Wewe angalia kila nafasi anayopata anashindwa kuitendea haki. Simba ipo vizuri hata mwanzo unavyoangalia Rushine Derek kapteni mpya. Umeelewa? Kapteni mpya ana balaa ule mtoto.
Kwa mtani aje.
Mimi nakwambiaje hata aje hata leo. Mimi nakupa tu siri.
Yanga hiyo unayoizungumza.
Nisikize vizuri basi. Nisikize vizuri. Kesho akifuzu nimekwambia njoo chukua milioni 10 kwangu. Umeelewa? Kesho akifuzu, umesikia Yanga kafuzu njoo chukua milioni 10 kwangu. Nakwambia hiyo.
Huwa mnafichama.
Hebu nisikize vizuri basi. Mimi nataka nikwambie ukweli. Yanga sio timu. Yanga ni propaganda, afu ile ni kikundi cha rede cha Yanga. Nisikia vizuri. Wanaangalia Simba ipo wapi, wanamharibia Simba, sio kama Yanga ni timu. Umeelewa? Timu Tanzania ni moja tu, Simba Sports Club, na ndio timu inafanya mafanikio sana kuliko timu yoyote. Umeelewa? Mimi nataka nikwambie kabisa, kama Yanga kesho atafuzu, atamfunga yule na kule Al Ahly na mwenzie nani FC Farabat wamefungwa FC Farabat, Yanga amepita. Njoo chukua milioni 10 kwangu. Mimi nakwambia wamechafua mechi zetu na sisi tunachafua za kwao.
Kwa Yanga apiti.
Mimi nimekwambiaje? Yanga akipita kwenda robo finali, mimi njoo nitoe cheo cha mzee wa ungo, nite jina unalotaka wewe. Nakupa hii.
Lakini asipotoka akitoka atakuja na hasira na wewe unaye tarehe 1.
Yanga, nisikize vizuri. Na ndio hiyo point yake atapokuja. Akija kwa hasira unampiga. Nakwambia, na mashabiki wa Simba wajitokeze tarehe 1. Kuna maajabu yanaenda kutokea. Mimi nakwambia tarehe 1 ni mfungo wa mwezi wa Ramadhani na mfungo wa Lazima. Umeelewa? Kuna maajabu yanaenda kutokea. Yanga anakufa mimi nakwambia. Na uwanja huu Yanga anakufa mimi nakwambia. Na huwezi amini, Yanga anakula chuma nyingi bila kutegemea.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru kaka.